Kwanza kabisa niwashukuru CRDB, niwashukuru sana pia CRDB Foundation na Imbeju, lakini vile vile Clouds, niwashukuru Kuambiana Investments pamoja na Mama yenyewe kupitia Vodafone na Vodacom, lakini pia serikali yetu yenyewe ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uongozi mzima wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wilaya ya Ubungo. Lakini kipekee niwashukuru sana waandishi wa habari. Niwashukuru pia na watazamaji wote ambao wamekuwa na utayari wa kuja kushuhudia tukio hili kubwa. Mwingine angeshangaa kwamba Ndondo Cup inacheza kwa ajili ya kuokoa maisha ya mama na mtoto. Kwanza wengine hawajui hata mama ni kitu gani. Kwa kipekee kwa kweli nawashukuru sana Ndondo Cup kupitia Shaffih Dauda pamoja na uongozi mzima wa Ndondo Cup. Lakini pia niwashukuru sana sana CRDB Foundation pamoja na Imbeju kupitia kwa kakaangu Majid pamoja na dada Tuli na wengine wote ambao wameweza kuasisi wazo hili na kuweza kuona umuhimu wake. Lakini vile vile kwa wataalamu wetu wa M-Mama, kwa program coordinator ambaye anaratibu program nzima ya M-Mama kwa niaba ya serikali na Vodacom kwa kazi nzuri na kubwa ambao wamekuwa wakiendelea kuifanya. Ukiangalia tangu tulipoanza program hii ya M-Mama, kama ambavyo mkuu wa mkoa ametangulia kusema, ni program mahususi ambayo iliasisiwa na tunashukuru kwamba mwanzilishi wake Mheshimiwa Rais aliweza kutoa baraka kubwa mwaka jana mwezi Aprili mwaka 2022. Ndani ya muda mfupi sana zaidi ya wakina mama na watoto wachanga 21,670 wameweza kupata huduma hii. Lakini vile vile maisha ambayo yameweza kuokolewa zaidi ya maisha 741. Na hapo tulikuwa tumeenda katika mikoa michache tu, na kimsingi tunatambua kama nilivyoeleza pale wakati nafungua mechi hii, ukiangalia magari ya wagonjwa au ambulance hatunazo za kutosha, na tunajua jiografia ya nchi yetu. Na kwa hapa ambako tumeanza Mama, tumeanza tu katika ngazi ile ya kituo cha afya, bado hatujaenda katika zahanati zetu na katika jamii, katika nyumba moja moja. Kwa hiyo ukiangalia tukifika mpaka huko mahitaji yatakuwa ni makubwa zaidi. Lakini kipekee kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kupitia wadau wengine mbalimbali, tunayo programu ya Benki ya Dunia ambayo na yenyewe pia imewekeza kwa kiasi kikubwa katika kusaidia huduma hii, ndio ambayo imefanikisha walau tunaona idadi kubwa hii ya wakina mama na mtoto mchanga ambao wameweza kuzaliwa. Lakini si hiyo tu, mama anapokuwa mjamzito, changamoto ziko nyingi pia ndani ya zile wiki 6 au siku 42 tangu mtoto anapokuwa amezaliwa. Kwa hiyo ikaonekana ni vema kuweza kusaidia, lakini vile vile ndani ya siku 28 tangu mtoto mchanga anapokuwa aliweza kuzaliwa. Lakini lengo letu, kwa sababu mahitaji ni makubwa, kama serikali peke yetu hatuwezi. Pamoja na kwamba katika mwaka huu wa fedha wa 2023 2024 tumeelekeza halmashauri zetu zote za wilaya na zenyewe pia ziweze kugharamia gharama za madereva watakaotumika katika jamii kwa ajili ya kusafirisha wakina mama wajawazito na vitoto vichanga katika kupata huduma za afya. Kwa kipekee nishukuru sana Ndondo Cup kwa kuona umuhimu huu, kwa sababu mahitaji bado yataendelea kuwa makubwa sana. Kwa sasa tumefikia mikoa 18, lakini mpaka ikifika mwezi wa 10 mikoa yote 26 Tanzania bara itakuwa imefikiwa pamoja na mikoa yote ya Zanzibar pia. Kwa hiyo tunawashukuru pia kwa CRDB Foundation pamoja na programu yetu ya Imbeju, lakini na Ndondo Cup kwa kuona umuhimu wa kuweza kuwekeza fedha zao na haswa 10% ya kila mapato yatakayopatikana katika mechi za Ndondo Cup, lakini pia kila udhamini watakaopata basi 10% zitaweza kutengwa. Niwashukuru sana CRDB Foundation, niwashukuru sana Imbeju, niwashukuru sana waandaji wa Ndondo Cup, lakini niwashukuru pia Clouds, niwashukuru Kuambiana Investment, niwashukuru Vodacom na wadau wengine wote, na hata waliokuja kutazama pia kwa viingilio vyao walivyovilipa tayari na wenyewe wamechangia katika kuokoa maisha ya mama na watoto. Lakini hata na nyinyi wenyewe waandishi wa habari, pamoja na mvua hii mmeweza kujitokeza na kuwepo hapa, na naamini bado mtaendelea kuwa mabalozi wazuri wa programu yetu ya Mama, na kila nafasi mtakayoipata basi tutaweza kuelimisha jamii, kwa sababu kuwa na program ni jambo moja, lakini vile vile wananchi wetu kuifahamu pia ni namna gani inapotokea wana dharura katika maeneo ya jamii, je, atumie namba gani ili aweze kuipata. Na nipende tu kusema kwamba kupitia programu hii ukipiga namba 115 ndio utaweza kupokelewa na kwa ajili ya kuweza kupata huduma ya M-Mama na kuweza kupata usafishaji. Endapo gari la wagonjwa la serikali lipo, basi litakufikia. Endapo gari la serikali la wagonjwa au ambulance itakuwa haipo katika jamii hiyo, basi wako Wasafirishaji au madereva wa jamii ambao wameingia mkataba na serikali kwa ajili ya kuweza kumsafirisha mama huyu mjamzito au mtoto mchanga, na baadaye serikali inawalipa ili kuhakikisha kwamba tunaokoa uhai wa mama na mtoto. Tusingependa kama serikali kupitia maelekezo ya Rais kuona mama analeta uhai alafu anajikuta anapoteza maisha wakati analeta uhai, kutokana tuna kwamba kuna changamoto ya kijiografia, ukubwa wa nchi, lakini kwamba kwa kuwa tu hakuna huduma za usafiri. Kwa niwashukuru sana, na ni imani yangu kupitia michezo na wadau wengine mbalimbali, wadhamini wengine pia wataendelea kujitokeza na kuweza kutenga mapato wanayoyapata katika kusaidia huduma hii ambayo ni muhimu sana. Kama serikali tunapongeza sana.